Sasa hiki ndio kijiji chenu.
Sawa, ila nikitoka hapa nitaenda wapi?
Ukitoka hapa nenda kwa mama yako.
Kwa mama yangu anaitwaje? Na kwake ni wapi?
Mama yako anaitwa Mwanasiti na kwake ni pale. So uende ukaishi na yeye na atakukaribisha vizuri.
Sawa.
Na mkuu, tumeitikia wito wako.
Ni msimu wa kafara sasa.
Tunangojea maelekezo kutoka kwako mkuu.
Kama mnavyojua, kila mwaka mwezi wa 11 ni lazima tutoe kafara. Hivyo basi nahitaji kafara.
Sawa, tumekuelewa mkuu. Kafara ya mwaka huu itakuwa ni kama zile zingine watu tunatoa za watoto wadogo au itabadilika?
Kafara ya mwaka huu ni tofauti kabisa, kwa sababu kafara ya mwaka huu inahitajika msichana bikira ambaye hana uchafu wowote.
Sawa, tumekuelewa, lakini huyo msichana bikira tutamtoa wapi? Maana siku hizi kupata msichana bikira ni vigumu sana.
Sitaki kujua mtamtoa wapi, ila kafara ya mwaka huu lazima itolewe na ni msichana bikira.
Kuhusu hilo mkuu, ondoa wasiwasi. Huyo msichana atapatikana mahali popote alipo na tumlete hapa.
Kikao kimeisha.
Shikamoo anti.
Marahaba, karibu.
Asante. Toka asubuhi sijala chochote. Kwa naomba kama una chakula nisaidie nile, nitashukuru.
Kwani wapi na wazazi wako wako wapi?
Mimi sina wazazi. Wazazi wangu walifariki.
Pole sana mtoto mzuri. Karibu ndani.
Asante.
Hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Natumai amepokelewa vizuri.
Ndio, apokelewa vizuri kwa kuwa yule ndio mama yake mzazi.
Alafu mimi niko na swali. Sasa mama yake akija kuambiwa yule ni mwanae, anaweza kubali kweli? Kwa sababu anajua mwanae alikufa akiwa mdogo sana.
Usijali kuhusu hilo, atakuja kukubali, lakini si hivi karibuni.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Pia itabidi tuwe karibu naye, kwa kuwa mjomba wake akijua hili tutamfanyia tendo vibaya.
Lakini si tulimwekea kinga, anaweza patwaje na tendo libaya?
Ndiyo, ni kweli, lakini kumbuka mjomba wake ako na nguvu mingi sana.
Suzi, unajua nachanganyikiwa sana. Yaani sijui msichana bikira tutamtolea wapi na kumpeleka kwa mkuu.
Zedi, unajua ananichanganya sana. Wewe ulisema utapata msichana tumpeleke.
Ndiyo, nilifanya vile, lakini nisingefanya vile au kumwambia vile mkuu.
Angekasirika. Na wewe kabisa unajua mkuu akikasirika huwa anaua mtu.
Kweli hapo muongea point. Halafu tampataje msichana bikira na tutajuaje kama ni bikira?
Suzi, unaniangusha sana. Wewe si unajua tuko na uwezo wa kujua kitu chochote. Kwa hiyo tukiona msichana yoyote, nitakwambia ni bikira au la.
Sawa, tutatumia hizo nguvu kumpata huyo msichana.
Tukitoka hapa, tutapita mtaa kwa mtaa tukimtafuta msichana, na tukimwona nitakwambia ni bikira au la.
Sawa, fanya hivyo basi.
Sawa, tuondoke.
Mtoto mzuri, unajua hukuniambia jina lako, naomba nifahamu.
Mimi naitwa Sam.
Sam?
Ndio, mbona umeshtuka?
Hamna, wala sijali. Kwani wazazi wako walifariki lini?
Nifariki nikiwa mdogo sana.
Pole sana. Wewe unaishi wapi?
Kwa naishi kwa shangazi yangu. Ila amenifukuza, hata sijui nikitoka hapa nitaelekea wapi.
Pole sana. Wewe usijali. Utaishi hapa kama mtoto wangu na nitakupenda kama mtoto wangu.
Asante sana anti. Asante.
Nyanyuka. Haina haja ya kunipigia magoti.
Alafu anti, wewe unaishi hapa na nani?
Huwa anaishi na mtoto wa shangazi yangu, lakini sasa ashatoka ameenda kucheza na wenzake. Hata ndio huyo ameingia.
Anti, nimerudi.
Najua unahisi njaa. Nikupakulie chakula?
Ndio. Oh, ndio huyu?
Eh, ndiye huyu.
Oh.
Samahani. Mambo?
Poa.
Samahani, sisi ni wageni kwenye hiki kijiji. Tulikuwa tunaulizia kama tunaweza kupata duka hapo mbele mbele hivyo. Tulikuwa tunatafuta duka bila mafanikio.
Mtaenda hivi na hii njia, mfike mwisho, kuna njia panda, mkono wa kushoto, duka liko hapo.
Sawa, asante.
Karibuni.
Hiyo ndo kafara yetu.
Hata mimi nimeona ni bikira.
Anaitwa Pauline. Ana miaka 16. Anaishi mwisho wa kijiji. Upande wa mwisho huko. Ana mzazi mmoja wa kiume. Na yeye ndo wa kwanza kwao. Acha nimfurahishe mkuu. Pauline! Pauline!
Abe?
Tayari.
Sawa, twende.